Lakini pamoja na mafanikio hayo, kama nilivyosema, bado tuna mambo ambayo tunahitaji kuyaongezea usimamizi, tunahitaji kuyasimamia kwa karibu. Bado kuna maeneo hatufanyi vizuri sana kwenye usimamizi wa kesi. Ipo mikoa bado haifanyi vizuri kabisa. Lakini usimamizi na ufuatiliaji wa miongozo tunayotoa, bado kuna maeneo hayafanyi vizuri sana. Lakini bado tunapata taarifa za kutokuwajibika kwa baadhi ya watumishi wa ofisi hii. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha wale ambao tunawaongoza, wale walioko chini yetu, kila mtumishi anatambua wajibu wake kwa taasisi na kwa taifa. System ya management tuna jukumu hilo. Nafahamu tuligawana mikoa kwa idara ya kuzisimamia na kuzifuatilia. Nadhani ile mikoa ambayo haifanyi vizuri sana mimi nitawaambia hapa leo, ili sasa nyie wasimamizi wa mikoa hiyo muone namna ambavyo tunaweza tukaongeza nguvu. Kwa hiyo matarajio yangu kikao hiki sasa kitaweka mikakati mahususi, lakini kikao hiki kitakuja na ufumbuzi wa yale tunayokubaliana kuhakikisha yanatekelezwa. Sio kikaribia kikao kingine Daala anaanza kuhangaika kutengeneza muhtasari na yatokanayo. Yaani kwenye yatokanayo pale sasa zimebaki siku mbili ndio tunagundua kwamba hatukutekeleza, ndio zinaanza kuwekwa taarifa ambazo ni za kusema ni funika kombe mwanadamu apite au za zimamoto ambazo hazitusaidii. Tunataka tunachokubaliana kwenye vikao hivi kila mmoja aende akatekeleze hata bila kuulizwa, bila kufuatiliwa. Sisi ndio wafuatiliaji. Sasa na mfuatiliaji naye akitaka kufuatiliwa tena ni shida kidogo. Kama kuna watu tuliwaambia wanatukumbusha nani vikao, tuliunda timu ya kutukumbusha. Sasa leo tutaunda timu ya kuikumbusha ile timu ili tukumbushe. Kwa hiyo ndugu zangu, kikao hiki natarajia kitengeneze mkakati wa kuimarisha uwajibikaji na ufuatiliaji wa mambo yote tunayokubaliana kwa ngazi zote mpaka chini. Naamini kitakuwa ni kikao kizuri na kitatupa matokeo mazuri.